Tukisalia na hayo ya elimu ni kuwa mahakama imezuia kwa muda mchakato wa kumteua afisa mkuu mtendaji mpya wa Tume ya Huduma ya Walimu TSC kufuatia ombi la dharura lililowasilishwa na Thomas Mosomi Oyugi, mkazi wa kaunti ya Mombasa. Jaji Ocharo Kebira alitoa amri hiyo ya muda akitaka mchakato huo kusitishwa hadi shauri hilo litakaposikilizwa. Nafasi hiyo ilitangazwa baada ya kutangazwa kwa muhula wa Bi Nancy Macharia na ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Juni. Na mtazamaji, tukizidi kukutaarifu ni kuwa kamati ya bunge ya fedha imeandaa vikao kupokea maoni ya wananchi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025. Bajeti hiyo ya shilingi trilioni milioni 4 nukta au trilioni 4.2 iliidhinishwa hivi majuzi na baraza la mawaziri. Wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi ili kutoa mapendekezo kabla ya mswada huo kuwasilishwa bungeni.
The benefits are transferred as opposed to being enjoyed by a licensed SEZ operator, but then they end up transferring that advantage they got to someone who is unlicensed, who is doing something entirely different from what the intention of that SEZ was. But anyway, you also need right for that we want to look.
Clause 43, which the bill proposes to update the transaction that do not require the issuance of electronic tax invoices. Under this particular clause, we do not have an issue in respect to what has been proposed in the bill. What we are coming forth with is a proposal to include two more transactions which we feel should be excluded in terms of the electronic tax invoices issuance.
Nyoka ikiingia kwa shimo, wachana nayo, usifuate, deal yenye iko on the surface, but you cannot follow. So how do you put this? Because taxpayer, tax collector is crying that I'm not able to meet my target because the relevant information has now shifted from the physical office, physical documents to online, to this particular gadget. All payment platforms now are enabled through this particular system. How do you propose? Because we want to make the laws that is going to enable the tax collector maximize on collection using again the system. We also want to make the laws that ensure that your very personal information is protected.
The introduction of paragraph 47MV of the Finance Bill 2025, it seeks to completely repeal Section 4214E of the Tax Procedures Act. So currently, Section 4214E precludes the Commissioner from issuing an agency notice where a taxpayer has appealed against an assessment specified in a decision of the Tax Appeal Tribunal or court decision. Our recommendation is that this proposed amendment be struck out in its entirety, and the justification for this is, number one, it undermines a taxpayer's right.